Rais Jakaya Kikwete leo amemwapisha mwenyekiti mpya wa Tume ya Utumishi wa Umma Jaji Stephen Bwana pamoja na makamishna sita wa tume hiyo. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Makamishna walioapishwa ni pamoja na Salome Morel, George Yambesi, Mgeni Mwalimu Ali, Yahya Fadhil Mbila, Evelyn Tamisa pamoja na Du Nyondo.
Mimi George Daniel Yambesi naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya kamishna wa Tume ya Utumishi wa Umma kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuapishwa, mwenyekiti wa tume hiyo amesema changamoto kubwa kwa tume hiyo ni ukosefu wa maadili, uadilifu, uwajibikaji kwa baadhi ya watumishi wa umma, mambo yanayoathiri ufanisi pamoja na madai ya kuwepo kwa ajira za upendeleo serikalini. Amesema tume yake itahakikisha inashughulikia malalamiko hayo ya watumishi pamoja na kuchukua hatua za kufikisha katika vyombo vya juu vya maamuzi kuhusu watumishi wasiowajibika au wanakiuka maadili ya utumishi serikalini.
Pamekuwa na malalamiko na mimi nimekuwa nayasoma, maanake sikuwa kwenye hii kitu, kwa hiyo sijui, lakini nafahamu kuna malalamiko, nafahamu kuna watu wasiofuata maadili. Maanake tuangalie pande zote mbili, kuna watumishi wanaodai wanaonewa, lakini pia kuna watumishi wanaokiuka miiko na maadili ya kazi zao. Na sawa, wote hawa sisi tunawashughulikia.
Lakini tunaangalia pia swala la nidhamu, kwamba watumishi wanakuwa na nidhamu, lakini hata waajiri pia wanatakiwa kuwa na nidhamu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.